Kulingana na polisi, Mbae alivumaniwa na watu waliokuwa na bunduki akiendesha gari lake katika barabara ya Embu kwenda Kiritiri akiwa njiani kwenda nyumbani.
Kile ambacho nataka kuthibitisha ni kuwa jana mwenendo wa saa 4:30, katikati ya saa 4:30 na saa 5 za usiku tuliweza kupata habari kutoka kwa wananchi, kwa sababu wao ndio walituita na wakatueleza ya kuwa kuna mtu ambaye amepigwa risasi hii mahali ambapo kunaitwa Bonanza Dallas.
Watu hao ambao walikuwa wakiendesha gari lisilokuwa na nambari ya usajili walilizuia gari lake kabla ya kummiminia risasi na kutoroka. Inashukiwa mauaji hayo yalikuwa na nia fiche kwa sababu hakuna kilichoibiwa kutoka kwake. OCPD wa eneo hilo Julius Chumbule alisema walipokea habari za mauaji hayo kutoka kwa wananchi na walipowasili walipata gari la marehemu ndani ya mtaro. Alisema Mbae alikuwa amekimbizwa hospitalini lakini akaaga dunia kutokana na majeraha ya risasi.
Kweli tulienda tukathibitisha kuwa kuna mtu ambaye amepigwa risasi akiwa kwa gari lake, na gari alipopigwa risasi ni kama ilikuwa imeingia kwa mtaro, na vile basi tukaanza uchunguzi wetu. Tulielezwa na raia pia walikuwa wamemsaidia na kumchukua na kumpeleka hospitali ya level 5, Embu level 5, ambapo ndipo alipelekwa kusaidiwa. Wakati huo alikuwa uhai, lakini kwa bahati mbaya baadaye aliweza kufariki akipata huduma kutoka kwa daktari katika level 5.
Polisi wameanzisha uchunguzi kutegua kiini cha mauaji hayo na walioyatekeleza. Hata hivyo, kifo chake kimezungumziwa kwa semi tofauti huku wengine wakidai ni jambazi sugu na pia kuhusika na ulaguzi wa madawa ya kulevya, mauaji, wizi wa magari na uvunjaji wa manyumba na kuiba mali. Mnamo mwaka 2019 alikamatwa na kufikishwa katika mahakama moja ya Embu kwa tuhuma za ulaguzi wa madawa ya kulevya.
Wa kipolisi ni kuwa wale wahusika, ile idara ya jinai inaendelea kufanya uchunguzi. Kusema kweli, hakuna mtu ambaye amejitokeza na kusema tuliona lile gari, isipokuwa kuna mtu alikuwa tu anasema kwa umbali na hajaandikisha ripoti, na tunamfuatilia andikishe ripoti, ni kuwa anasema aliona ni gari ndogo na lilikuwa na zile namba za usajili.
Purity Mwendo, Undugu TV.